Chini ya mkono wako ulio hodari. Tena wakati huu tangu asubuhi tumekaa mahali hapa ukisema nasi, nasi tunakusihi Bwana ukaendelee kusema nasi kwa utukufu wako. Najiweka wakfu mikononi mwako, nikiomba Bwana ukanitumie kama chombo ili kuwakilisha yale yatokayo kwako. Nami Baba, ninakusihi kwa uweza wako wa pekee ukatupe neema ya kufunguliwa masikio yetu ya rohoni, tukapate kuwa wasikivu Bwana, tukapate kusikia kutoka kwako. Katika jina lako Kristo tunajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari, neema yako ikatutoshe. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Basi ni neema yake Mungu tena imetutosha jioni ya leo. Ametutunza akatuweka tena tuweze kukaa miguuni pake, na kwa sababu hiyo tunakaa ili tuweze kujifunza kutoka kwake. Tunaendelea na somo letu ambalo Bwana ameanza nasi tangu jana kuhusiana na kutikiswa kwa misingi ambayo mibovu iliyoko katika maisha yetu. Na katika kutikiswa kwa misingi hiyo yako mambo mengi ambayo yanatendeka, yatatendeka, yamekuwa yakitendeka na yanakwenda kutendeka katika maisha yetu, kwa maana kwamba ikiwa ni sababu ama ikiwa ni njia mojawapo ya misingi kutikiswa. Watu wengi waliookoka ama tuliookoka tumejenga misingi ya maisha yetu kwenye hewa. Yaani maisha, kaka siiweke vizuri uiache. Maisha yetu ya wokovu, naomba iache hapa, usiguse tena. Maisha yetu ya wokovu yamejengwa kwenye hewa, na yamejengwa kwenye hewa kwa sababu tayari kuna msingi mwingine. Tunaposema tayari kuna msingi mwingine, kutokana na mambo fulani fulani ambayo yameonekana yakiwa yameziba nafasi ama yamechukua nafasi katika maisha yetu. Na kwa sababu hiyo basi maisha yetu tunakuja kuyaona kwamba hayajabeba msingi ulio imara. Maisha ya watu tuliookoka kwa sehemu fulani yanaonekana kama vile yamesimama kwenye hewa, na si kwamba yanaonekana kama vile, bali ni kwamba yamesimama kwenye hewa. Ndio maana hakuna kumaanisha katika mambo mengi ya Mungu. Ukitaka kuangalia hili jambo, unaweza ukalipima na mtu anayeanza maisha ya biashara. Mtu anaanza maisha ya biashara sasa hivi tuna watu wengi wanafanya biashara ya ujasiriamali. Biashara nyingi watu wanafanya, na unakuta ni mtu anaanza katika hali ya kawaida tu, anafunga vikaranga vyake siku vitano vingapi, mara sijui anafanya nini, mara, lakini unajaribu kuiangalia ile bidii alionayo mtu huyu katika kile kidogo alichonacho katika mwendo anaokwenda naye, unaona kwamba kuna mahali mtu huyu anaelekea, na mtu huyu anaweza akaenda akafika mahali ameshakuwa tajiri. Nina shuhuda nyingi sana za watu wengi ambao wameshakuwa na biashara zao ni kubwa. Sasa hizo wao ni mameneja, wamekaa kwenye maofisi zao vizuri. Ukiingia ndani unasema huyu bosi ana hela, huyu bosi, huyu bosi. Lakini kumbe akikaa chini na wewe akakupa historia wapi alianzia, unafika mahali unashangaa. Lakini kilichomfanya akafika hapo ni nini? Ule msingi aliokuwa ameujenga wakati akianza biashara ile, ama msingi ule ambao uliojengwa wakati akianza biashara ile, na kila alichokuwa akifanya kilikuwa kimelala juu ya msingi ule. Kila tofali alikuwa anajenga juu ya msingi ule. Kwa hiyo msingi ule uliendelezwa kwa kupandiana matofali, kwa maana kwa ujenzi.
Na hatimaye ukafika juu. Ulipofika juu akapaua. Alipopaua sasa ana shelter, ana mahali pa kujihifadhi. Mahali pa kujihifadhi ni wapi? Sasa ana mahali, ana jinsi ambavyo anafanya biashara yake kubwa, ameajiri wafanyakazi, anaitwa kwa majina mengine sasa. Lile jina la mjasiriamali haliko tena. Lakini unakuta ni kijana ambaye alikuwa anakimbia. Tunaona wanaokimbia kimbia barabarani, unapita na gari ukisimama tunamwona huyo wengine wanataka kuanguka, wengine kuharibiwa huko, lakini anakimbizana. Lakini kwa sababu ya msingi ule ambao ndio unabeba hayo anayoyafanya uko imara, na kwa sababu msingi ule uko imara, nyumba ile itaendelea kujengwa. Msingi unapokuwa haujabeba uimara wowote, ama hakuna msingi kabisa, mtu yuko hewani, maisha ya wokovu yamejengwa hewani, hakuna mahali hayo maisha ya wokovu yataenda. Nikisema hivyo ninamaanisha nini? Ninamaanisha kwamba tulipookolewa, yaani kuna kitu ambacho kanisa tunatakiwa turudishe ufahamu ili kuweza kutafakari nilipookolewa, ama siku nilifanya maamuzi ya kwamba mimi sasa nimekubali kumpa Yesu maisha yangu, nilikuwa natazamia nini? Nilikuwa nafikiri nini? Nilikuwa nawaza nini? Niliiona safari yangu hiyo ikiwa inaelekea wapi? Dira gani niliona siku hiyo, saa hiyo, wakati huo? Niliona nini? Kile ambacho ndio sasa maisha yangu yote ya wokovu nitakayotembea nayo katika maisha yangu ya kuishi katika nchi ya walio hai yanatakiwa yapite hapo. Sasa kwa nini nasema kwamba msingi wa wokovu wetu sisi tulio wengi ama baadhi ya watu ni msingi ambao uko kwenye hewa? Msingi uko kwenye hewa kiasi ambacho hauna uwezo wa kubeba chochote. Kitu chochote ambacho kimesimama kwenye hewa hakina uwezo wa kubeba kitu. Yale maturubai tumeweka pale, tukibeba matofali hapa 10 tukayaweka pale, kesho asubuhi tutakuta hiyo nini imeendelea kuning'inia chini, kwa sababu iko hewani, imeshikiliwa tu na kamba ambazo zimeshikwa huku na kule. Kamba zile hazina uwezo wa kushika yale matofali, kwa maana yake ile hema nzima ile nini sijui turubai nzima linakuwa halina, linafika mahali linapoteza mwelekeo. Kwa hiyo matokeo yake ukiyaacha matofali yale kwa muda fulani, tuseme kwa miezi 6, utayakuta chini, kwa sababu yataozesha, yani yatalemea ile turubai, na mwisho ile turubai itaanza kujiachia, itajiachia, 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 na mwishowe itapata njia, yataanguka, kwa sababu turubai itapoteza uwezo wa kubeba, kwa hiyo itaanguka. Sasa maisha ya watu wengi tulio katika wokovu yamejengwa kwa staili hiyo, na maisha hayo ni maisha ambayo hayana msingi, kwa maana ya kwamba kuna nguvu katika msingi ule, kuna uwezo katika msingi ule ambao unaweza ukayabeba yale yanayotakiwa kubebwa katika maisha yangu. Kwa sababu kumbuka kwamba nikishatangaza kwamba nimeokoka, mimi ni mwana wa Mungu, ina maana kwamba kuna ufalme wa shetani ambao unanitazama na unaweka mikakati ya namna gani ya kunifikia. Sasa ule msingi uliobeba sasa wokovu wangu, kama uko hewani, ina maana hautakuwa na uwezo wa kustahamili yale yatakayokuwa yanatokana na sijui mashambulizi na anything chochote ambacho kitakuwa kinaachiliwa kutoka kwenye ufalme wa shetani. Na inapokuwa sasa msingi ule unakosa uwezo huo, ina maana kwamba pando lolote litakalokuwa linapandwa juu ya msingi huo halitakuwa na uwezo wa kusimama, kwa sababu ili Liweze kuwa na uwezo wa kusimama, ni sharti msingi ule uwe na base, uwe na mahali, uwe na jinsi ambavyo, kwa sababu msingi ndio umejengwa, unabeba, ni muhimili wa kile kinachokwenda juu. Kwa hiyo msingi wa wokovu wangu ndio muhimili wa maisha yangu. Sasa watu tumeokoka, lakini hatutambui ya kwamba msingi wa wokovu wangu ndio muhimili wa maisha yangu ninayoishi. Sasa watu wanafikiri ya kwamba hivyo ni vitu viwili tofauti. Maisha, siku nimempokea Kristo, maisha yangu na kila kitu changu kinahamia kwenye msingi huu, kwa sababu kabla sijampokea Yesu, maisha yangu yalikuwa yamejengwa juu ya msingi mwingine, na huko ndiko ambako maisha yangu yalikuwa yanajengwa. Ndio sasa unaweza ukaja ukanielewa kwa kusema kwamba kabla sijaokoka, katika yale maisha niliyokuwa nayaishi, weza ni ushirikina, weza ni ya uchafu wa aina yoyote, ama usafi wa aina yoyote. Kuna watu hawajaokoka lakini wao wamekaa tu vizuri kwa jinsi yoyote ile. Lakini katika aina ya maisha ambayo nilikuwa naishi kabla sijaokoka, ukijipeleleza utakuta kwamba katika kila ulichokuwa unafanya ulikuwa na bidii nacho. Sasa ulikuwa na bidii nacho kwa sababu msingi wa yaani msingi uliobeba hayo uliokuwa ukiyafanya ulikuwa umejengwa imara. Sasa kwenye wokovu msingi haujajengwa imara. Ndio maana immediately mtu ameingia kwenye wokovu, unaanza kushangaa maisha yake yanaanza kuyumba. Ni kitu gani kinayumbisha maisha ya mtu ambaye yalikuwa yamesimama wakati hajaokoka? Maisha yanayumba kwa sababu shida iko pale kwenye msingi wa wokovu wetu, kwamba wakati tulipokuwa tunampokea Yesu maisha, kwanza na kwanza mimi sikutambua maana halisi ya wokovu ni kitu gani. Sikuelezwa, sikuambiwa, sikutangaziwa, sikuelimishwa, sikuagizwa. Na kwa sababu hiyo ikawa ngumu kwangu mimi kuishi kwenye maagizo, maana siyajui maagizo haya. Ikawa ngumu mimi kutekeleza yale ninayotakiwa kutekeleza, maana sijaelekezwa. Sasa yale yote, nataka nitolee mfano katika taifa la Israeli. Tukiangalia tunaona kwamba Mungu alikuwa na kazi ya kusema tangu anawaondoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Alikuwa na kazi ya kusema. Alianza na kusema, ameenda akisema mpaka safari yake nyingine inakatikia njiani akiwa anasema. Ni kwa nini? Kwa sababu walipoanza safari walianza na maagizo, walianza na maelekezo. Yaani walianza na kila kitu walichokuwa wanatakiwa kukijua, na kile ambacho kilikuwa labda wakati wao wa kukijua bado, kwa sababu ndio wanatakiwa kutoka. Ilipofika wakati wa kufika hatua fulani, walielekezwa. Ndio maana kila wakati Mungu anamuita Musa, wanaenda kule mlimani, anasema naye, sema na wana wa Israeli, kawaambie. Hizo ni hatua ambazo Mungu alikuwa anatembea nazo, akitembea na wale watu wake ama taifa lake. Lakini kwa nini? Kwa sababu msingi kwanza aliyokuwa ameujenga, alijenga msingi katika hali ya kueleweka, kuaminika katika kile alichokuwa amekikusudia, kwa maana mwisho wa safari yake. Kwa hiyo katika yale yote aliyokuwa akiyatolea maelekezo yalikuwa yanalenga mwisho wa safari yake. Sasa tatizo linakuja kwetu kupokea maagizo ambayo yamebeba maelekezo kuhusiana, yani yamebeba maelekezo pale mwanzo wa safari yangu, ambayo maelekezo hayo yatanipeleka yanifikishe mwisho wa safari yangu, imekuwa ni ngumu, na kwa sababu hiyo ule msingi wa wokovu ukabaki kuwa kwenye hewa. Kwa maana yake ni kwamba ikafika mahali Njiani kila mmoja akaanza kutembea katika njia yake ya kubahatisha. Yamkini nikipita hapa ndio nitatokezea, yamkini nikipita hapa ndio nitatokezea. Kwa sababu imefika mahali ama ilifika mahali kila mtu, kila mmoja amepoteza mwelekeo kwa sababu ya ule mwanzo ambao tulikuwa nao. Unaweza ukakaa hapo ukauliza ukasema huyu naye anasema nini? Mbona tulipookoka tulihubiriwa Injili tukaambiwa tumpokee Yesu? Sizungumzia habari ya kuambiwa mpokee Yesu. Ninazungumzia habari ya kusikizishwa maana halisi ya kumpokea Yesu ni nini. Sasa mimi nikikwambia mpokee Yesu utaingia mbinguni. Na nimeshampokea mimi natazamia siku ya mbinguni. Lakini je, najua maana halisi ya kumpokea Yesu? Hapo ndipo mahali palipofanya msingi wa wokovu ukabakia nini? Kwenye hewa. Kwa sababu yale ambayo tulikuwa tunatakiwa ama yalitazamiwa kwamba tuyasikie, tuyapokee, hatukuyapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliambiwa tu nimpokee Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yangu, niache dhambi. Hiyo dhambi naachaje sasa? Na hiyo dhambi imejengwa juu ya msingi ambayo ndio mimi nauishi. Unaniambia niache dhambi, naachaje hiyo dhambi? Ndio maana nasema habari ya msingi, kwa maana kwamba kila kitu ambacho kinachofanyika na kilichofanyika katika maisha yangu kilikuwa na msingi. Sasa wewe unaniambia tu kwamba acha dhambi, acha dhambi, niko connected, nimeshikiliwa, nimeunganishwa na msingi. Sasa ukija ukiangalia, ndio maana nimesema kwamba mtu anapokea Yesu alikuwa na bidii ya maisha wakati hizo kabla hajaokoka, maana alikuwa na bidii ya kufanya dhambi, alikuwa na juhudi na maisha mabaya, alikuwa na juhudi na kila kitu anachofanya. Lakini akiingia kwa Yesu hana juhudi na chochote kinachomhusu huyu aliyempokea, kwa sababu kule kulikuwa kuna msingi, na kwa sababu alikuwa kwenye ule msingi, yeye alikuwa anapokea command, anapokea agizo, anapokea amri, anapokea maelekezo yale ambayo anatakiwa kuyafanya katika kila hatua ya maisha yake. Ndio maana nikasema taifa la Israeli walikuwa wanapewa maelekezo katika kila hatua kulingana na ni wakati gani wanatakiwa kufahamu nini. Leo tunaona kwamba tuna watu tuko katika wokovu, tuna miaka 10, 20, 5, mwaka mzima, lakini mtu huyu kwa sababu msingi wa wokovu haupo, na kama upo ndio huo uko kwenye hewa, anakuwa kama mgeni kwenye wokovu na miaka yake 10 ya ndani ya wokovu. Ugeni unatokana kwa sababu na nini? Kwa sababu yule msingi hauko mahali unaoweza kuonekana, kwa sababu lazima uwe kwenye base, bali mahali ambapo imetua, ndiposa unaweza ukaona kwamba sasa mimi nimesimama hapa. Lakini mtu akiwa bado ameelea pale juu kwamba sasa unakuta wakati huo mtu maisha yake yalikuwa ana bidii zote za kufanya dhambi. Kama ni kuiba, ana bidii ya kuiba. Yaani wewe weka kitu vibaya, hautaelewa kiliondoka ondokaje. Hiyo ni bidii mtu alikuwa nayo ya kuchukua. Na zamani wakati tulikuwa tunakaa Mombasa, tukawa tulikuja Mombasa ya Kenya, sio Mombasa hapa. Tukawa tulikuja huko. Kipindi hicho ni kipindi kile cha Nyerere. Tanzania kulikuwa kuna sukari, watu walikuwa wanakunywa chai na sukari gugu, wanakunywa chai na glucose, ndio watu wanaweka kama chai. Tulikuwa tunafanya hivi, hakuna sukari, hakuna sijui nini, vitu vingi tu sikumbuki, tulikuwa hana vitu. Sasa tulikuwa tumeenda kwenye hoteli moja na dada mmoja. Haya, tunapita kwenye korido, wale wanaofanya usafi kwa hoteli hizi kubwa ambazo ni za kitalii, vitu vyao vya kufanyia usafi wanazindua hapo kwenye korido, wanaingia wanafanya. Twapita, yaani mimi sikuelewa kama yule dada anaiba sasa hivi, lakini nilishangaa ameshaiba. Nazungumza habari ya bidii. Ni dada alikuwa ni ofisa, sio dada wa kuzurura barabarani, ni ofisa anayefanya kazi na mshahara wake mkubwa. Hata mimi wakati nilikuwa nafuatana naye, nilikuwa kama vile ni kitu fulani kwake, lakini alikuwa na bidii katika kile Hiyo ni bidii sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni bidii. Wako watu ambao wakati huo unakuta ni msichana anafanya kazi ofisini kwa bosi wake, anaingia anaenda ofisini, kumbe ni hawala yake. Hata kama sio hawala, hawala unaanza. Anaingia ofisini, anaitwa dakika 2 3 ameshaongea. Yaani haitakiwi kama dakika kadhaa. Hata suruali haifuliwi. Mizimu tu inafunguliwa. Msichana hata sketi haitolewi. Misketi tu inapandishwa, hata chupi haifuliwi. Samahani sana, mimi nafundisha. Hata chupi haifuliwi. Lakini unashangaa msichana akitoka ofisini baada ya dakika 5 alishafanya ngono. Alishafanya ngono ya vitendo. Kwa nini? Bidii. Ilikuwa inatokana na nini? Msingi. Ule msingi ambao maisha yake yamejengwa kwayo ndio ilikuwa inamwezesha yeye kuwa aggressive, yaani kuwa na uwezo huo wa kufanya haya. Sasa yako mambo mengi ambayo tunaweza tukajifunza kwa njia hii. Mwingine naua, mwingine hivi. Yaani unakuta kwamba ni haimchukui mtu ramli kuamua kumwangalia tu mke wake hapo mtandao. Huyu kwa nini nimuoa? Huyo anaenda anachukua kisu anakuja anamuua. Ni bidii ile. Unaweza kutafakari kibinadamu kuondoa uhai wa mtu. Wewe ukiona hata kama Mungu amewanyagwa asiye na roho, wasikia mimi nasikia, lakini sasa unaona kuna mtu tena hana hata wasiwasi, mwingine anataka kushika kabisa. Ile ni bidii inayotokana na msingi ambayo maisha ya yule mtu yameshikiliwa. Sasa tunaporudi kuja kuangalia habari ya msingi wa wokovu, tunaitafuta hiyo bidii, haionekani. Kwamba mtu yule yule alikuwa na bidii ya kwenda kwenye zinaa, mtu yule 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 ambaye alikuwa na bidii ya kuiba, mtu yule ambaye alikuwa na bidii ya kufanya XYZ ameingia kwenye wokovu. Sasa kwa sababu msingi uliojengwa ndani yake kwenye maisha yake ya wokovu ni msingi ambao haukutengenezewa basement, haukutengenezewa kitako cha kukalia, ule msingi uweze kusimama hapo. Kwa hiyo yule mtu sasa bidii yote alikuwa akifanya kule, akifika hapa hawezi tena, hawezi. Na hiyo sasa inatokana ni kwa sababu gani? Msingi ule bado umebeba uhai ndani ya mtu huyo, kwamba hata kama huyo mtu utamuona anajishauri anafanyaje, lakini msingi ule wa yale ya wakati huo ya upande huo, kwa maana msingi wa shetani bado unakuwa umebeba, una uhai ndani ya mtu huyo. Mtu anaishi kwenye wokovu amebeba ujanja ujanja, msingi wa shetani bado unakuwa unatenda kazi ukiwa umebeba uhai ndani ya mtu huyu. Na hii ndio inayosababisha sasa maisha ya mtu aliyeokoka yanakosa kuonekana uhalisia wake, kwa sababu uhalisia wa nyumba utaonekana baada ya msingi kujengwa, ndipo matofali yatapanda juu. Kwa hiyo ndio utaiona nyumba. Yaani nyumba sasa inabeba structure nzuri, inaonekana, unaweza ukafanya na mambo mengine ambayo unaotaka ama unaoona kwamba unaweza kufanya. Kinyume na hapo inakuwa ni ngumu. Sasa tunapoangalia habari ya misingi ama tunapojifunza habari ya misingi kutikiswa, tunaona kabisa kwamba katika aina ya maisha ambayo tunaishi kuna vitu vidogo vidogo tu ambavyo tuko navyo, unaona kabisa kwamba ile kumaanisha kwangu mimi kwa ajili ya Mungu hakuko. Yaani mimi kama mimi mtu kumaanisha kwangu hakuko. Nikisema tufanye zoezi dogo tu, tufunge darasa alafu tuingie kwenye darasa la kufanya mazoezi. Tuanze kumuita Gloria aje hapa, simame, tumwambie imba beti moja tu ya wimbo mmoja wa tenzi. Si kitabu atakuwa nacho. Tumwambie chagua wimbo unaojua wewe, ili sio ukasema hujui. Chagua ule unaojua wewe. Atachagua. Kwambia tuimbie beti huu mmoja. Alafu tunamwacha hapo. Wengine simama. Chagua ule wimbo unaojua, tuimbie beti moja. Alafu tunamwacha hapo. Utakuja kugundua kuna watu ambao Kwamba wewe simama, fanya hiki. Kama leo niseme fulani utasimama tufundishe, tunakupa dakika 5 utufundishie. Ataanza kupiga kelele, mimi sijawahi kufundisha, mimi sijui sijafanyaje, sijui sijafanya kitu gani. Kwani alikufundisha nani kuimba ulipokuwa unaimba? Sijasema kwamba ni rahisi. Tunajifunza kwa hiyo mifano sasa. Alikufundisha nani? Msichana wa miaka 14, 13, 12 ameijua ngono, kamfundisha nani? Leo tenzi beti moja mnasema sijui, siwezi. Beti ambayo inataka mdomo tu, lakini mkono nani alikufundisha ukajua kwamba nikitaka kufanya ngono lazima nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi? Nani alikufundisha hiyo? Kwa hiyo tunapojifunza habari ya misingi, najaribu kuelezea ili tukisema misingi inatikiswa ama misingi itatikiswa, tuelewe kwamba ni misingi gani itatikiswa. Kwamba ule wakati wa mtu kujificha ndani ya mtu hautakuwepo tena, kila mtu atasimama mwenyewe. Unaishi na mtu nyumbani kwako ambaye mtu huyo hajasimama na Mungu, atafunuliwa wazi, atawekwa wazi tu kweupe na ataonekana kile kilichoko ndani yake. Sasa ukija ukiangalia, ndipo sasa tunakuja kuanza kuona kwamba ndani ya makanisa hatuna watu walio, yani hatuna wana wa Mungu. Hiyo ndio lugha nzuri. Hatuna wana wa Mungu ndani ya kanisa, ndani ya kusanyiko. Kama watakuwepo ni wachache wa kuhesabiwa. Unaweza ukakuta mahali wamejaa, tuko kundi, tuko wengi, lakini ukafanya zoezi hilo tu ambalo nimesema, na ukaja ukagundua kwamba hamna mtu, kwa sababu ule moto tunaozungumzia, mimi ukiniambia imba nitaimba, na nikianza kuimba natakiwa nipae, sio kuimba tu kwa sababu ninaimba, niimbe alafu nihame katika ulimwengu wa damu na nyama, katika kile ninachokisema, ninachokiimba, nihamie katika ulimwengu wa roho. Hiyo ndio maana ya kusifu, hiyo ndio maana ya kuabudu, hiyo ndio maana hata ya kufundisha. Sasa ukija ukiangalia, ninaposema habari ya msingi, utakuta hivyo vitu vyote havipo ndani yetu. Utakuta sasa hivi kama ni kuimba, tunaimbia talent. Talent inayokaa ndani ya nafsi na akili ya mtu. Ujuzi, tunaimbia ujuzi ambao unaotokana na kile aidha nilimuona mtu akifanya, nilimsikia mtu na mimi nikajifunza, ama nilienda darasani nikajifunza. Ndio maana tunasema kwamba tunapozungumza habari ya msingi, yule mtu ambaye alifanya maovu hakuna aliyemfundisha, ila katika ule msingi ambao maisha yake yamejikita hapo, ndio ujuzi huo uliko. Na mtu ameelewa nimesema nini? Kama mimi ni mwivi, ina maana katika msingi ambao mimi niko ndio mahali ujuzi huo uliko, ndio maana mimi nikaufahamu, kwa sababu ni sehemu ya utendaji katika msingi, ni sehemu ya tool, ya kifaa kinachosababisha nyumba inayojengwa na juu ya matofali yanayopandishwa kwenye msingi huo yaweze kupandishwa. Kwa hiyo tofali halizungumzi kusema kwamba mimi nipandisheni sasa, mimi sitaki kujengwa kwenye laini ya pili, mimi naomba mnijenge kwenye laini ya tatu, mimi nataka mnijenge kwenye laini ya nne, msiniweke huku chini bwana, kutakuwa na mizigo mingi huko juu, mimi niwekeni laini ya mwisho. Tofali halizungumzi, halizungumzi kwa sababu wakati msingi ukiwa unawekwa, matofali yaliletwa kulingana na saizi ya msingi. Kuna matofali ya inchi 5, kuna matofali ya inchi 6, kuna matofali ya inchi 4. Kwa hiyo wakati wa kujenga ule msingi, ndipo sasa matofali ya jinsi ninavyopandisha nyumba nitakavyoweza kupandisha. Kwa hiyo msingi kama inategemea ni ghorofa inajengwa, ni nyumba ya namna gani, kwa sababu hayo yote yanategemea ni nini kinajengwa hapo. Sasa mimi ambaye nimejengwa kwenye msingi wa Mungu, ambapo katika msingi wa Mungu kuna ujuzi pale, ule ujuzi ndio unaonitaka mimi ama natakiwa mimi niufahamu namna gani ya kutumia ujuzi huo.
Ni nani huwa anasemaga mimi sijui siwezi? Mimi hiki sikijui. Hata kama mtaki kunyosha nitawataja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyoosha mkono wako kabla sijakutoa. Salome, nyoosha mkono wako. Wewe unayesema mimi sijui, sifahamu. Nyoosha, maana ndio uponyaji wako leo katika hilo. Wacheni unafiki. Simama uje hapa mbele. Nani alikufundisha kufanya yale mabaya? Na kusema katika yale mabaya kila mtu anafanya ni anajua. Anafanya hiyo maonyesho, anataka aonekane kwamba anajua. Uliyenyoosha njoo hapa mbele. Kwa sababu hiyo ni roho ambayo itakufanya ushindwe kuyafanya yale ambayo Mungu alikuwekea wewe kuweza kuyafanya katika msingi. Sasa mbona mnakuja wengi tena? Na niliposema mnyoshe mkono mlikataa. Kama hujanyosha mkono usije. Kama hujanyosha mkono usije. Tuko kwenye biashara ya kusimamisha, kubomoa misingi ya adui ili msingi wake Mungu uweze kujenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni roho ambayo shetani amekuwa akiitumia na kuharibu kanisa la Kristo, kuendelea kuwashikilia watu kwenye msingi wake wakiwa huku wanafanana na watu walio katika msingi huu, kumbe hawapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako kwa uweza wako, kwa neema yako, kwa rehema zako, ninakusihi Bwana, mimi niliyekuwa ninajiona duni bila kujua sababu ni nini, leo hii Bwana umesema nami juu ya msingi wako na msingi wa adui shetani. Nipe neema ya kuhama kutoka kwenye msingi wa yule mwovu adui shetani ambaye umekuwa ukinigandamiza na kuniwekea uzito na kunizuilia nishindwe kusogea, nishindwe kutenda, nishindwe kufanya yale ambayo Bwana umenikusudia niyafanye. Katika jina lako Kristo, naomba neema yako, naomba uweza wako, naomba mamlaka yako yakanisaidie kupitia Roho wako Mtakatifu ili niweze kuvuka kutoka katika hili. Hii ni roho iliyonishikilia na kunizuilia nisiweze kutenda yale ambayo Bwana umekusudia. Siku hii ya leo ninabatilisha usemi wangu niliokuwa na utamka kila itwapo leo kwamba siwezi, kwamba sijui. Leo hii Bwana ninafuta kila tamko lililotoka katika kinywa changu ya kwamba siwezi. Nafuta kila tamko lililotoka kwenye kinywa changu ya kwamba sijui, maana kwako wewe yuko Roho Mtakatifu anayenijulisha yote, na kwa uweza wako katika msingi wako ndiko kulikobeba ujuzi wa namna ya kufanya na kutenda kwa ajili yako. Katika jina lako Kristo, niko mbele zako, ninakusihi Bwana, nipe neema ya kusimama na kuanzia leo, nipe neema ya kuweza na kuanzia leo, nipe neema ya kutenda kuanzia leo, nipe ujasiri wa kusimama na kufanya. Katika jina la Kristo Yesu nimeomba na kuamini, amen. Tukakae. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hii roho nilikuwa nayo mimi. Jamani, kama kuna mtu aliyekuwa kila kitu hawezi, hajui, hataki, ilikuwa ni mimi. Usinione hapa mbele nasimama nasema hivi. Nikasema nataka kuwa jasiri kama huyu mama. Kuna mahali nilifunguliwa. Kwa sababu nilikuwa kwenye msingi wa adui bila mimi kujua. Ilikuwa mahali nakaa kule nimesitaki kabisa. Alafu nikiona tu na mchungaji aliyenilea, Mungu ambariki, pamoja na kwamba ni marehemu leo. Nakaa nikiona tu tunamaliza ni ibada, naanza kuinama chini. Si mnafanyaga hivi? Eti nikiinama chini anioni. Kwani anijui mimi nielewe? Si ananijua. Eti nainamisha uso chini, najifanya kama vile niko busy, ili asinione. Akaniambia simama uongoze maombi ama ufunge kwa maombi. Nilikuwa siwezi hata kufunga kwa maombi. Siwezi. Na akisha niita tu Naanza kutafakari, nitawaza tangu natoka hapo mpaka nakuja mbele, maneno kama vile na yakramu, naanza kuyatafuta, niyakusanye kusanye, ili ndipo niweze sasa kuyaweza kuyasema. Lakini Bwana aliponifungua hapo, yanamiminika kama maji. Kwa nini? Yanatoka kwenye kisima cha ujuzi wake, ambao ujuzi unatokana na msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho unaweza ukakiona kwamba ni cha kawaida tu katika hali ya kawaida ya kibinadamu, lakini sio cha kawaida. Hiyo ni roho kamili ambayo shetani anatumia. Ziko nyingi, vile neema itatosha tu kidogo kidogo, kimoja Bwana akitupa sasa fanya hivi tutafanya, lakini neema ya Mungu inatosha. Sasa tunajaribu kuangalia hii misingi ambayo bila kujua mimi najikuta.